Tumbukiza ndani kule kumtafuta MZIZE.
MZIZE! Nusu kwa nusu, CLEMENT MZIZE. MZIZE! What a goal! CLEMENT MZIZE. Hesabu kali kabisa.
Kutoka pre-season mpaka sasa hivi ni mechi 6 zimeisha, lakini umefanikiwa kufunga magoli 5. Nini kimeongezeka au nini kimebadilika kwa CLEMENT MZIZE wa msimu uliopita na CLEMENT MZIZE wa msimu huu?
Kwanza ukiongelea pre-season, bwana, pre-season imeenda vizuri. Pre-season ilikuwa nzuri sana na hata wewe ulikuwa shahidi, ulikuwa South kule tulifanya fresh kabisa na tulicheza friend match. Kiukweli kwangu mimi naweza kusema imenibadilisha kwenye vitu vingi tofauti na mwaka jana. Na mwaka huu nimekuja kitofauti zaidi. Nimekuja kwa ajili ya kupambana sasa kama mchezaji kweli kweli, kwa sababu misimu iliyoisha ni kama mchezaji ambaye nilikuwa najifunza, lakini nilikuwa naona wapi nakosea, wapi natakiwa nifanye hiki, wapi natakiwa nifanye hiki. Lakini kwa sasa hivi nashukuru Mungu napata maelekezo sahihi na nikiingia ndani ya uwanja nashukuru Mungu naenda kuyafanyia kazi na yananipa majibu sahihi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nakishukuru sana.
Kwenye mechi 6 umeanza kwenye kikosi mechi 2, lakini bado umekuwa na namba nzuri kwenye kufunga. Nini tofauti ya MZIZE anayeanza na MZIZE anayetokea benchi?
Sijui, mimi mwenyewe sijui, lakini ukiona umeanza na umetokea benchi, na maana hiyo ni mipango ya mwalimu. Mwalimu ameona mechi hii unaweza ukaanza first 11 na mechi hii unaweza ukaanzia sabu, lakini yote kwa yote Mwenyezi Mungu ndo anayepanga. Unaweza ukaanzia sabu na ukaingia usifanye vizuri, na unaweza ukaanza mechi na ukaanza usifanye vizuri, lakini Mungu mwenyewe ndo naamini ndo anapanga. Lakini ukiwa nje naamini unausoma sana mchezo vizuri. Yaani unajua kabisa nikiingia, nikipush pale, nikipush pale, naweza nikatoa kitu cha tofauti. Na kama unavyoona mimi nikiingia kwenye mechi inakuwaga moto kidogo, kwa sababu kuna kitu nimekisoma cha kwenda kufanya, yani kama walinzi wana makosa wanayoyafanya, basi mimi nikiwa nje nasoma ili ninavyoingia niweze kukifanyia kazi vizuri, na nyinyi wenyewe mnaona huwa kinatoa majibu mazuri. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
MZIZE anatumia mguu upi sana? Wa kushoto, wa kulia?
Mimi mguu wangu sana sana ni wa kulia. Ya, lakini ni mguu ambao wa kushoto tuseme ni mguu wenye nguvu vizuri, na ni mguu ambao yani dribbling, pasi, left iko vizuri kuliko right.
Lakini mguu wako asilia wa kuchezea sana sana?
Ni kulia. Kitu ambacho nimejifunza, hiki kitu nilijifunzaga kwa Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo mguu akipiga huku sawa sawa amepiga, yani mguu wake yule ni kulia, lakini akipiga mguu wa kushoto yani yote huwezi ukasema ina utofauti, yani yote ni miguu yenye nguvu. Na kama mchezaji sasa hivi unataka kuwa bora, inabidi uwe unaweza kutumia miguu yote miwili. Sasa mimi nimejifunza vitu vingi kwenye mguu wa kushoto. Siwezi kudribble na mguu wa kulia. Yani hata kama natembea hivi na mpira mguu wa kulia, lakini lazima tu mpira nitauhamisha mguu wa kushoto. Yani tayari nimeshazoea.
Kuna MZIZE wawili kati ya MZIZE anayetoka pembeni na anayetokea katikati. Unahisi wako tofauti?
Mimi mwenyewe naweza kusema nahisi tofauti. Ya, kwa sababu unajua ukiwa pembeni, uzuri wa kucheza pembeni kwanza, jua kuwa nyuma, yani si hii line hapa, wewe uko hapa, huu ni mwisho wa uwanja. Kumbuka huku hakuna mtu ambaye anakukaba. Kwa hiyo inakuwa nzuri sana unavochukua mpira, ina maana wewe una focus mbele. Huku huwazi kitu kama kuna mtu ananikaba au la. Kwa hiyo wewe una focus hivi na hivi, sababu huku ndo utakuta ndo kuna walinzi. Na nishakwambia mguu wangu mzuri wa kudribble ni mguu wa kushoto. Kwa hiyo nikitokea haswa kwenye uwanja, nikitokea namba 7, nikiwa na kokota mpira ni rahisi sana kuingia ndani kwa sababu natumia sana left, na ni mguu mzuri sana wa kudribble mimi mpira. Kwa hiyo ni nzuri kucheza winga na pia ni nzuri kucheza striker. Yote ni sehemu ambayo mimi napenda kucheza, lakini siwezi kusema napenda sana sehemu gani. Mimi mwalimu atakapoona mechi hii naweza kufiti na akanianzisha, basi naweza kumpa kitu kizuri.
Yanga bwana imejaliwa wachezaji wengi sana wenye uwezo mkubwa sana.
Viungo washambulizi hatari, kuna Pacome, Chama, Azizi na Max. Hawa wanakuongezea kitu kwenye kukua kwenye career yako.
Naweza kusema ndio. Ni watu wanaojua mpira, ni watu bora muda wote, yani wanaweza wakakupa yani kitu ambacho wewe hujategemea, wanaweza wakakupatia. Kama ili goli nililofunga jana, yani kiukweli nimekimbia ile nafasi, lakini sikuzani kama Azizi anaweza kuupitisha ule mpira na ukanifikia. Lakini nilikuwa nakimbia kutokana ni mtu ambaye anapiga pasi asilimia kubwa, pasi sahihi. Yaani akiona tu mkimbio wako ana uwezo wa kukuwekea mpira na ukaufanyia kitu. Kwa hiyo nilivyoona ameshika ule mpira afu anaangalia ni wapi auweke, na mimi nikaona sehemu ninayokimbilia haina mtu ambaye yupo kule. Kwa hiyo akiniona akili yake moja kwa moja lazima itaniona na atanipigia pasi. Kwa hiyo ni watu ambao najivunia kucheza nao. Timu nzima, ni kusema kweli, timu nzima ya Yanga ni timu ambayo najivunia kucheza nao. Imeniongezea kitu kutoka msimu wa jana mpaka msimu huu umeanza. Mechi moja hii tumecheza mpaka sasa hivi, mechi za kirafiki tulizocheza, mechi za klabu bingwa tulizocheza, kiukweli imeniongezea kitu sana. Ni watu ambao tunashirikiana vizuri na tunapushiana, na ni watu ambao wengi wanatamani wafike sehemu tofauti tofauti.
Kuna mastriker watatu ndani ya Yanga, yupo MUSONDA, yupo Dube na Baleke. Kuna muda unapata pressure, kuna muda unakosa usingizi usiku, una wasiwasi nitaamkaje kesho, kutakuwaje, nitapata nafasi?
Kwenye nafasi ya, kwa sababu kila mchezaji anahitaji kucheza, kila mchezaji anahitaji kupambania nafasi yake ili aweze kucheza. Kwa hiyo kikubwa mimi nachomshukuru Mungu kwanza kupambana. Ya, na mwalimu wetu uzuri anaona mtu ukipambana basi anakupa nafasi. Kwa hiyo kitu kikubwa mimi naamini ni kupambana, kupambania nafasi yako, amini kuwa unaweza ukafanya kitu na mwalimu akakiona na ukaweza kumpa kitu ambacho wewe kidogo ataona yes, huyu nikimpa nafasi hawezi kuniangusha. Kwa hiyo mawazo yanakuwepo, lakini huyaweki sana akilini, kwa sababu unaweza ukayaweka sana akilini yakakupoteza. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kufocus tu, kupambana na kufanya kitu sahihi ambacho kinatakiwa kufanya ndani ya uwanja.
Bwana, wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao hivi karibuni wamekutana sana na maandiko hasi wakati mwingine kutoka kwa wachambuzi, waandishi na pengine hata mashabiki. Umewahi kuathiriwa na yanayozungumzwa mtandaoni kuhusu wewe, aidha kwa ubaya?
Naweza kusema ndio, lakini kwa sasa hivi ni kama kijana ambaye nimekua, yani nimetambua ni nini mashabiki, viongozi, yani watu mbalimbali wanaopenda football ni nini wanataka. Mwanzo nilivyokuwa naingia haswa ligi kuu, nilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kinanitesa sana. Kama ile ukikosa goli, umekosa goli 2-3, tayari utakuta kwenye Insta tayari unakuta huyu kasema hiki, huyu kasema hivi, huyu kasema hivi. Kwa mwanzo ile ilikuwa inaniumiza sana na kusema kwa nini kitu iko hivi, umeona? Lakini kwa sasa hivi nimeshagundua asilimia kubwa watu hawapendi kitu kibaya. Asilimia kubwa watu wanapenda kitu kizuri. Na naweza kusema ni watu wengi wamechangia mpaka MZIZE kuwa hapa. Kwa sababu ile ninavyokutana nazo, pale umekosaje? Ungefanya hivi, ungefanya hivi. Kwa hiyo hata mashabiki wenyewe wanakuwa makocha ambao ukifikiria kuwa hiki kitu kweli ningekifanya hivi, kweli ningepatia. Kwa hiyo asilimia kubwa mashabiki nao wanakuwa makocha wazuri sana, kwa sababu ni makocha ambao kwanza wanakuambia ukweli. Yaani unapokosea ni watu ambao wanakuwa hawakufichi. Wanakuambia ukweli kabisa kwa bwana, leo umezingua hiki, umezingua hiki, umezingua huko. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, ile vitu huwa najaribu kuvisoma, najaribu kuvielewa, na nikifika kwenye uwanja wa mazoezi najaribu kuvifanyia kazi ili kesho yangu iwe bora zaidi kuliko jana.
Ni kitu gani, ni maamuzi gani magumu uliwahi kuyachukua baada ya kuona maandiko yameandikwa sana mtandaoni, aidha kabla wakati unakuwa kwenye career yako ya mpira au baada sasa ya kuanza kuaminiwa na Yanga?
Siwezi kusema nishawahi kuchukua maamuzi mabaya, kwa sababu nashukuru Mungu nimekutana na watu ambao wananielekeza kuwa kwenye football utakutana na situation tofauti. Yaani huwezi kukutana tu na situation nzuri kwenye football.
Kwa hiyo ile ilikuwa inanibeba mimi pia. Yaani nikikutana na kitu kibaya alafu nakutana tena na watu wananielekeza kuhusu kile kitu kibaya, kilikuwa kinanifanya mimi nakuwa comfortable tu, yani siwazi kusema nifanye kitu hiki hiki kwa sababu kuna mtu ameniambia kitu kibaya. Sijawahi kuwaza hivyo kabisa.
Sasa hivi bwana, umekuwa habari ya mjini kwenye magazeti, vijiwe vya kidigitali, MZIZE hivi, MZIZE anahitajika kule, MZIZE anahitajika huku. Huwa kuna muda inakufanya unafikiri, unahisi sasa umefika sehemu kubwa, au inakupa picha gani?
Naweza kusema inanipa picha nzuri kwa sababu vilabu vinavyotajwa kunihitaji ni vilabu vikubwa na ni vilabu vizuri. Kwa hiyo inanifanya mimi niendelee kupambana. Yaani wananiongezea hasira ya kuendelea kupambana kwa sababu sio wote wanapata bahati hiyo ya kuhitajika na kila vilabu, na Afrika yetu ina vilabu vingi sana. Kwa hiyo inaniongezea kitu cha kusema kumbe naweza na nahitaji kupambana zaidi ili niweze kufikia yale malengo ambayo yanatakiwa mchezaji ayafikie, hususan mafanikio. Kwa hiyo nahitaji kupambana. Hata hapa nilipofika mimi mwenyewe najiona bado sijafika, yani bado, yani kama ndio ule wanasema mtu anaanza kupata, sasa ndio anaanza kupata. Kwa hiyo mimi najiona bado sana, nahitaji kupambana zaidi ili kweli kesho yangu iwe nzuri. Nahitaji kupambana, kufocus na mazoezi, kufocus na kila kitu anachoniambia mtu, kibaya, kizuri, niendelee kufocus nacho ili niweze kuwa bora.
Ukirudi nyuma miaka kadhaa kabla hujaja Yanga, alafu kasikia hizi stories za kuhitajika na vilabu vikubwa, unakumbuka hasa nini miaka yako ya nyuma, enzi zako wakati unaanza mpira? Ni stori zipi ambazo unazikumbuka ambazo zinakupa hasira zaidi ya kupambana?
Nikisema nitoe story ya kusema nimefikaje, amini tutakesha hapa. Mpira bwana, mpira ni mchezo ambao unahitaji uvumilivu sana. Uvumilivu sana, lakini kiukweli nawashukuru na kuna watu natakiwa niwashukuru mpaka hapa nilipofika. Mpaka kufika Yanga huko nilikotoka, mpaka Yanga nilipopokelewa, kuna watu wamekuja wamenipokea vizuri, wamenionyesha hii ni njia, hii ni njia. Mpaka hapa nilipofika kiukweli kuna watu wako nyuma yangu nahitaji kuwashukuru. Kama nikisema niwataje, mimi nitachukua muda kwa sababu ni watu wengi sana. Yaani kuna hadi mtu ambaye alinisaidia nauli ya kuendea mazoezi natakiwa nimshukuru. Kwa hiyo kuna watu wengi wengi sana natakiwa niwashukuru. Kwa hiyo nikisema niwataje tutachukua muda mrefu sana, lakini kiukweli kuna watu wana mioyo ya kumsaidia mtu japokuwa hawana kitu. Yaani nimejifunza kuna mtu ana moyo wa kumsaidia mtu kitu lakini hana uwezo, labda unahitaji fedha, hana huo uwezo, lakini ana uwezo wa kukupa wewe moyo wa kukusaidia kufika sehemu nyingine. Kwa hiyo nimekutana na watu tofauti sana kiukweli, nawashukuru shukuru. Yaani nawashukuru sana. Kama nikisema niwataje, naweza kuwataja watu wachache. Naweza kuwataja, kuna mwalimu wangu anaitwa Saidi Chitalula, yupo Iringa. Huyo ndo alinitoa Iringa, akisema mdogo wangu, wewe unaweza. Hebu nenda Yanga pale pana trial, nenda kajaribu bahati yako. Na kweli nimefika Yanga, nimefanya trial, nimekutana tena na Mwalimu Saidi, Mwalimu Mbuna, Mwalimu Zaela, wote wakanipokea wakasema kijana kweli unaweza, hebu njoo tufanye hapa kazi. Tukafanya kazi, tukacheza mashindano yale ya under 20. Lakini hapo katikati ya sasa kabla ya kufika kwenye mashindano ya under 20 pia kulikuwa na mtiti wa kuishi Dar es Salaam, unavyojua unatakiwa upange, unatakiwa ufanyeje. Maisha yalikuwa yani hayajakaa vizuri, lakini nashukuru yani wanaambiwa kwenye nia pana njia. Nilikutana na watu tofauti. Mwalimu Zaela amenisaidia sana, namshukuru. Nilikutana na timu moja inaitwa Rajaa, iko Kariakoo pale. Kiukweli nawashukuru sana sana. Yaani sijui hata nikuelezeje, lakini kuna watu nikiwashukuru kiukweli sitoweza kuwamaliza yani. Na mwenyewe nashukuru mpaka leo watu wao nawasiliana nao na bado wanaendelea. Yaani still wamenisaidia mpaka hapa nilipofika, lakini bado hawajachoka kunisaidia ili nifike mbele zaidi.